Nyuma ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hapa ni feri ama bandari ya Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba lilikuja hapa siku ambayo wanaondoka na kwenda Zanzibar kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali dhidi ya Al Ahly. Ukiliona hii leo kwa mara ya pili, hii inamaanisha kwamba mnyama Simba Sports Club anarejea Dar es Salaam kutokea visiwa vya marashi ya karafuu. Tupo hapa Ayoma Media kuonyesha vile ambavyo mnyama anarejea, kikosi kinarejea Dar es Salaam kikiwa katika hali ya namna gani baada ya kuweka kambi chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha katika visiwa vya marashi ya karafuu kwa maana ya Zanzibar. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadi Aziza Ali Shentembo Jackie K Voice nyuma ya kamera hii. Tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo mnyama Simba Sports Club anarejea Dar es Salaam ili kwenda kujiandaa sasa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Walichokifuata Zanzibari kimelipa kwa namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Salia nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati ujionee wachezaji wa Simba Sports Club wanarejea Dar es Salaam wakiwa katika utimamu wa namna gani, lakini pia pengine wakazungumza ni kwa kiasi gani kambi ya kule Zanzibari imewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyokudokeza awali, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo mnyama anarejea Dar es Salaam, na mbele yako tayari benchi la ufundi likiongozwa na Abasi pamoja na meneja Igendia. Wao ndio wa kwanza kabisa kutoka hapa. Unamwona Abasi, umeona meneja, lakini pia na benchi la ufundi kwa ujumla. Nyuma kule ni kocha msaidizi Daniel Cadena, lakini pia Abdelhak Benchikha ndio wa kwanza kabisa kutoka nje hapa, na pengine watakuwa ndio wa kwanza kuwasili katika bandari hii hapa Dar es Salaam kwa maana ya feri. Coach Daniel Cadena, Faridi wamekwisha fika ama wamekwisha wasili Dar es Salaam, na pamoja na Abdelhak Benchikha kocha mkuu wa Simba Sports Club wamekwisha fika hapa, ambao hawa ndio walikuwa wakikiongoza kikosi kule Zanzibari katika maandalizi yale ama kambi ile walioiweka Zanzibari. Henock Inonga Baka akiwa ndio nambari moja, beki wa kimataifa kutokea DRC Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akipenda kuitwa beki wa AFCON na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Henock Inonga Baka wa kwanza, lakini nyuma ni Ayuba Lakledi Nyanda, lakini akiwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Ali Salim. Manyanda wawili, kiungo mmoja, Fabrice Ngoma, Ayubu Lakredi pamoja na Ali Salim Katoro. Nyuma kule namuona uzuri kabisa Fredi Michael Koblani akiwa ameongozana vizuri kabisa na Mzamiru Yasin Sayidi Selemba. Shuhudia hapo, wa kwanza ni Mzamiru Yasin akiongozana na Davidi Kameta Duchu, nyuma ni Sadio Kanute Putin pamoja na Veron kocha Suleiman Matola, Fredi Koblani pamoja na Abdallah Hamis, Edwin Barua, Aubin Kramo Kwame pamoja na Israel Patrick Mwenda wakiwa wameongozana hapa. Edwin Barua, Aubin Kramo Kwame, nyuma ni Hussein Kazi, Feruz Teru, Onana, lakini pia Pa Omar Jobe pamoja na ukuta wa Yeriko, ukuta wa umeme electric fence, Che Malone Fondoh wapo hapa. Babakar Sali naye yupo hapa. Nyuma pale unamuona Hussein Karabaka, huyo hapo Hussein Karabaka naye amekwisha fika Dar es Salaam, amekwisha wasili katika ardhi ya Dar es Salaam Hussein Karabaka, lakini Onana yupo hapa pamoja na baadhi ya wachezaji wengine. Hebu kama kupita kidogo.
Jomba, wapi unaenda? Eh? Wapi unaenda? Jomba, wapi unaenda?
Ladack Chasambi. Unamwona Shomari Salum Kapombe, Baba Esther, Baba Esther Shomari Salum.